Mgogoro wa Syria umeingia awamu mpya baada ya vikosi vya waasi kuteka miji ya mikakati na kuongeza mashambulizi katika maeneo kadhaa, hali inayotishia udhibiti wa serikali ya Assad. Kaskazini mwa Syria, kamandi ya operesheni za kijeshi, muungano mpya wa vikundi vya waasi, imetangaza kuteka miji ya Talbiseh na Al-Rastan katika eneo la mashambani kaskazini mwa Homs. Miji hiyo ipo kwenye barabara kuu ya M5 inayounganisha Hama na Homs. Video zimeonyesha waasi wakiingia miji hiyo huku wakifyatua risasi hewani kusherehekea ushindi wao. Talbiseh iko mbali wa kilomita 10 kutoka Homs, ikionyesha hatua kubwa ya waasi kuelekea mji huo muhimu. Wakati huo huo, kusini mwa Syria, kundi jipya liitwalo Southern Operations Room limepiga hatua muhimu. Kundi hilo limetekeleza operesheni ya kushika ngome za serikali karibu na mpaka wa Jordan na Syria, na wapiganaji wake sasa wanadhibiti eneo hilo la mpakani. Katika taarifa yao kwa CNN, kundi hilo limewataka wanajeshi wa serikali kuasi na kujiunga na waasi. Lengo letu ni Damascus na mahali pa mkutano wetu ni uwanja wa Umayyads, walisema, wakionyesha nia ya kuelekea mji mkuu wa Syria. Video kutoka jimbo la Daraa ambako harakati za waasi zilianza mwaka 2012 zinaonyesha wapiganaji waasi wakipeperusha bendera ya Free Syria katika mji wa Dael ulio barabarani kuelekea Damascus. Video nyingine zinaonyesha makundi ya wapiganaji kwenye pikipiki wakielekea kaskazini, hali inayoongeza kasi ya mashambulizi hayo. Hii ni mara ya kwanza kwa ghasia kubwa kama hizi kushuhudiwa kusini mwa Syria kwa miaka mingi, hali inayohamisha umakini kutoka mashariki mwa nchi hiyo ambako mashambulizi ya waasi yanapamba moto. Hali hii inatishia serikali ya Bashar al-Assad ambayo sasa inakabiliwa na vita kwenye pande mbili. Kaskazini magharibi, waasi wanapiga hatua kuelekea kusini baada ya kuteka miji ya Idlib na Aleppo, huku harakati mpya kusini ikiendelea kuimarika. Wakati mgogoro huo ukizidi, ubalozi wa Urusi jijini Damascus umewataka raia wake kuondoka Syria mara moja kutokana na hali mbaya ya kijeshi na kisiasa. Moscow, mshirika mkubwa wa Rais Bashar al-Assad, imeanzisha mashambulizi ya anga dhidi ya ngome za waasi kaskazini magharibi, ikijaribu kuzuia hatua za waasi. Hata hivyo, ushirikiano wa vikundi vya waasi kote Syria unaonesha mapambano makali na ya muda mrefu kwa serikali ya Assad. CH Duty Track wanasambaza magari bora yaliyoundwa na Maafrika kwa ajili ya Afrika kutoka China. Wanatengeneza malori yanayokidhi mahitaji yako maalumu. CH Duty Track, ubora unaoaminika kwa bara la Afrika. Wasiliana nao sasa.